Juhudi nyingi sana, na sasa hivi unaona Mheshimiwa Rais wa sasa hivi ni mwanamke, anaonyesha kwa vitendo kwamba anawateua wanawake mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Mimi mmoja wao, kwamba watu hawakuamini kwamba Wizara ya Ulinzi inaweza kuongozwa na mwanamke. Naongoza, mtanipima kama nafanya vizuri au sifanyi vizuri, mtanipima, lakini dhamira ya mama ya kuhakikisha kwamba wanawake wanapewa nafasi inatumika. Nimejitolea mfano, lakini tuko wengi. Na sasa hivi nimesema kule ndani kwamba ameanzisha wizara mahususi kwa ajili ya makundi maalum ikiwepo wanawake. Kwa hiyo hiyo yote ni juhudi za serikali, ziko nyingi.
Kwa mara ya kwanza hiyo nafasi yako ulipoipata na kwa sababu wanaume ndio walikuwa wamedominate kwa muda mrefu, how does unajisikiaje? Yaani wamekupokeaje? Walikuwa wamedominate kwa muda mrefu, wewe umeingia kwa mara ya kwanza, unajisikiaje? Na ushirikiano upo wa kutosha?
Najisikia faraja. Najisikia faraja na shukrani nyingi nazitoa kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kuongoza wizara kama hii.
Okay.
Kwa hiyo najisikiaje? Najisikia kama ninayoyasema ndio nimekwenda nayo. Nimeenda kule nisijifanyi mnyonge. Nimeenda kule nikijua kwamba nimeteuliwa, nimesoma, nimefanya kazi mbalimbali, nina uzoefu, naenda kufanya kazi ile kwa kutumia elimu yangu na kutumia uzoefu wangu. Na hii hisia kwamba wanaume wanadharau wanawake inaweza sana ikawepo, lakini mimi tangu nimeingia wizara hii sijapata shida yoyote. Napata ushirikiano 100%, labda niseme 110%. Kwa hiyo nafanya kazi yangu vizuri kwa kushirikiana na kina baba walioko kule, lakini pia kina mama walioko kule na taasisi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Jeshi la Wananchi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Ni lini wanawake wa Tanzania tutasema sasa hapa tumefikia kwenye usawa?
Usawa ni hatua. Na watu tunapenda kuiangalia Afrika zaidi, tukijishusha wenyewe kwamba ni Afrika peke yake ambapo mwanamke alibaki nyuma. Hata nchi zilizoendelea, ukiangalia historia ya Marekani, ukiangalia historia ya Ulaya, wote wanawake walikuwa wako chini na wamekwenda hata huko ambapo tunasema kwamba ndio tunaangalia mfano, hawajafikia ile 100% ya haki na usawa. Kwa hiyo kwa juhudi hizi zinazoendelea, mimi na imani kwamba baada ya muda si mrefu tutafika mbali sana.